Madevu kafurahi baba.
Kamara, unasikia bana? Kamara ile anafanya hapa, anatoa hapa, anapangusia pale, anarudi. Anadondoka kidogo mguu umeuma. Hii tunakuja kwenye finali kabisa, yani ndio watulie kabisa hiyo. Yani tunakuja kuwa tuna roho mbaya, hatutajali kitu, tuna roho mbaya yani kama basi yani.
Yaani
Bwana, wana Simba wanapotaka lao. Kuna huyo mtu aliyokumwongea naye.
Hamza Chembela huyo.
Ehe, huyo huyo.
Hamza Chembela
Nasema Simba wanapotaka lao, Simba anaweza. Na finali wanataka kutumia akili sana. Sio mambo ya kusia washabiki, oh, mimi timu yangu bora inakimbia sana, Mzize akichukua mpira anakimbia kimbia, sijui yako hapa wana Yanga. Wana Yanga nyinyi, Yanga nyinyi, Yanga nyinyi, Yanga msijipendekeze kwenye hiyo. Hiyo tuna roho mbaya hiyo. Hiyo tuna roho mbaya hiyo. Yaani tuna roho mbaya kama Israeli vile yani hiyo. Ni wana Yanga, ni wana Yanga.
Hamumsikilizi mtu.
Tunalitaka kombe sisi bwana.
Baada ya mechi ya Simba kutamatika dakika 90 zimekamilika tu pap. Huyu ndo mzee aliyekuwa anamsumbua kila baada ya dakika 5. Kama sio message anapiga simu. Wewe mzee mkorofi sana kumbe. Mimi nilikuwa najua ni maneno tu, kumbe hadi vitendo.
Habari kabisa. Habari ya kwako?
Alafu kama vile umepoa utafikiri ulifungwa jana.
Hapana, nimepoa uchovu tu wa furaha.
Na mmeshinda hapa, mmelala hapa jana.
Tu uchovu wa furaha. Jana nyapa hapa jana hapa. Kwa sababu kwanza nilipigiwa simu, kiongozi wewe ndio mwenyekiti. Kwa hiyo watu hapa naamsha amsha. Sawa sawa. Wakaja na watu wa Yanga hapa. Basi zilimwagwa soda hapa. Mpaka saa 8 mchana, mpaka saa 8 usiku.
Mpaka watu wakalewa.
Mpaka saa 8 usiku.
Wamekunywa soda wakalewa.
Watu wanaongea pana kula kahawa, wanakunywa kahawa, wanakunywa soda. Mazungumzo yanaendelea. Sawa sawa. Kwa hiyo ikabidi, kwa hiyo nimechelewa kutoka hapa. Kwa hiyo muda ule kidogo nilikuwa na uchovu. Hata ulivyonipigia simu nikakwambia nimesharudi niko ofisini, lakini nilikuwa kidogo nimetulia kwanza. Lakini tukutane.
Mlichokuwa mnakizungumza usiku wote huo ilikuwa nini? Mpira au?
Afla makubwa aliyofanya Simba ni makubwa sana. Ukiacha masiala.
Umeshangilia mpaka umechoka?
Jana na vitu vingi nilivyoshangilia. Kwanza Simba kuipeleka nchi, kuongeza point, kuwa na point 82, kumshusha Tunisia. Na nchi inamshusha Tunisia kwa ajili yangu mimi, naipeleka nchi kuwa nafasi ya 5. Sio kitu cha mchezo.
So mchezo.
Hii sio nchi tu, ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Sawa sawa. Mashariki na Kati.
Na kadi.
Nchi hizi hapa Rwanda nani nani, ukichukua na huku pembeni pembeni Zambia, Malawi wapi, wote ni mwabeba mimi mpaka pale tunakwenda nafasi ya 5. Sio kitu cha kawaida. Mimi mwenyewe niko nafasi ya 4 kama klabu.
So kitoto.
Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana. Wasilinganishe watu akina nyuma mwiko, ushindi wao, wa kutoa toa hela, wa kufanyia na vitu vidogo dogo, wakifikiria pengine wanaiumiza Simba, wanajidanganya. Mimi niko mbali sana kaka.
Wewe uko mbali mno.
Mimi niko mbali sana kimpira.
Ndio.
Niko mbali sana kimpira. Na ndio maana hata hizi timu ndogo ndogo zinapocheza na mimi kwenye ligi kuu, wanajitahidi kucheza wachezaji waje wasajiliwe Simba, au wakitoa draw na Simba basi wanakuta makocha wao kama ndio wamepita chuoni kupata ile CAF way. Sawa sawa. Sasa ninachowaambia Simba tuko mbali. Turudi kwa jana.
Jana hiyo.
Jana nimeingia fainali na nilikuwa nakwambia kila siku Simba hii wanayoibeza wachambuzi, wanayoibeza walianza makundi wingi.
Ndio. Ukapita.
Kwanza wakaanza raundi ya pili wa wingi nikampiga mtu. Makundi wingi nikampiga mtu, kaingia makundi. Makundi utoboi, kundi hilo kuna kile Almasri nimetoboa. Robo wingi nimeingia robo. Robo wingi, nusu wingi nimeingia nusu. Fainali wingi, sasa nimeingia fainali. Alafu uzuri sasa. Uzuri wake na kwenda kucheza na mtu ambaye namfahamu. Na mtu ambaye namfahamu. Alishakuja hapa na akapigana na viongozi wakafungiwa. Sina shida naye. RS Berkane sina shida naye. Na wala sina hofu naye.
Mbona wanasema kwamba nyie timu imefuzu lakini nyie mliocheza mechi nje mko hoi?
Kuingia nusu, kutoka nusu finali kwenda finali sio kitu cha mchezo, kwa sababu hata wale Stellenbosch walikuwa wanataka finali. Sasa sio kazi ya mchezo kupigana, kumshambulia adui, kuingia kwenye nchi yake. Mko makabati tulikuwa mpakani. Mimi nataka kuingia kwenye nchi yake nikashushe bendera yake. Sio kitu cha mchezo. Unafikiri kuna mtu anaweza kukubali hivi hivi tu uje upandishe bendera yako?
Kwa ulienda wapi? Maana mechi ya kwanza ulienda Lamu.
Sawa sawa. Yaani mchezo ule ulikuwa kama vile ile vita ya Adolf Hitler. Sawa, Adolf Hitler na Uingereza ile. Kwenda kupandisha pale bendera mara ya mwisho, anataka kwenda kupandisha bendera yake. Na ndipo ilipomshinda vita pale dakika za mwisho, mtu mwingine anaingilia kati, Adolf Hitler na surrender. Ndio ilikuwa ile jana.
Safari ulienda wapi? Maana mkondo wa kwanza ulienda Lamu. Nilikuwa hapa nikaenda Zanzibar, ukaenda Lamu kwanza.
Hii iliyopita, hii ya pili ya jana.
Hii nimechezea hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa Mwembe Yanga.
Hapa hapa nyumbani.
Ndio maana imetoa suluhu.
Nimechezea hapa nyumbani kwa sababu nilikuwa najua nalinda goli langu moja. Na niliwaambia watu saa 7 unyunyu utadondoka na kule Durban unyunyu utadondoka. Hawakuamini. Nilipiga simu hapa na watu wa Durban tunaongea kule Durban. Wananiambia hapa unyunyu unadondoka. Maka saa 7 muda wa sala ile. Neema hapa inadondoka na kule Neema ikadondoka. Suluhu ile pale. Kakukuluka we, nikamwambia wewe mtoto mdogo. Stellenbosch wewe mtoto mdogo. Mimi naitaka fainali, nalitaka kombe mwaka huu. Nataka kuvunja historia ya mtu ndani ya mwaka mmoja, nivunje kelele. Na kweli nimevunja zile kelele. Leo kwenye kahawa hapa wakina Mandevu wote waongelee hata medali waongelee. Leo nakunywa kahawa na bago, wewe leo wewe nakupa 60%. Nipe 60%. Unipe 60% mimi na Berkane. Berkane mgeni kwangu mimi. Kapigana hapa siku ile na nikaongoza kundi kwenye klabu bingwa. Namuelewa Berkane nje ndani. Berkane tumeiangalia mpira wake, ule mfumo wake wa 4-3-3, hawendi kumfunga mtu, aliwafunga hao hao.
Atafunga hao.
Aliwafunga hao hao. Fadlu Davids kichwa. Nina kocha bonge la kocha kwenye benchi la ufundi na watu wana akili sana. Fikiria hata jana tunacheza Stellenbosch. Ilipofika dakika 80. Ha? James Baker kama nalitaja vizuri jina lake kocha yule wa Stellenbosch. Sawa? Steve Barker. Ilifika wakati sasa akawa anaitafuta draw. Maka mwanzo alifika alipotoka hapa alitamba sana kwenda mimi anakwenda kumaliza mechi kule. Lakini nilimwambia hii Simba kawaulize Kaizer Chiefs, kawaulize Orlando Pirates, ndio wakubwa wenzangu wenye mashabiki kama mimi na timu za tangu kwa nyuma wananijua. Sawa sawa. Na kocha amechezea ligi ya South Africa. Steve Barker hujachukua kiatu cha ufungaji bora, huyu kishachukua pale South Africa. Nakuja kupita. Mimi siji kukufunga, nakuja kukutoa mashindanoni. Nakuja kukutoa mashindanoni, ndio target yangu hiyo.
Mashindanoni.
Na ndicho nilichokifanya jana. Kwa hiyo jana kocha wetu alikwenda na game plan, alikwenda na approach ya mechi na wachezaji wake, akawa approach vizuri. Tunakwenda hatufunguki. Tumwache acheze mpira. Kwa sababu yeye anashoka kutufunga goli mbili, tumwache acheze mpira. Ila atakapofika kwenye zoni yetu ile ambayo ya kufanya penetration za hatari, tunazizuia lile, tunarudisha kwake. Tutakwenda hivyo mpaka dakika 90. Na kweli tukafanikiwa. Ilipofika dakika 80, James Baker sasa anatafuta draw, angalau apate goli moja ili matokeo yawe twende kwenye penalty. Fadlu Davids anamwambia kwenye penalty siendi mimi na wewe. Mimi namaliza hii mechi, sina sababu kwenda kwenye penalty. Penalty ni ile ile ndio kwenda na wale nini wale na Al Masry.
Almasi.
Hii siendi kwenye penalty. Anamtoa Charles Jean Ahoua, anapeleka nje na ndio mfungaji wa penalty. Anaingiza watu kwenda kuzuia zaidi, kuongeza ulinzi zaidi. Akina Chemalon anamuingiza Mavambo pale katikati kwenda kuharibu haribu tu. Na tumefanikiwa. Tumeingia fainali. Tunaiwaza fainali. Tunakwenda tarehe 17 Berkane Morocco. Tunakwenda kupambana naye.
Madeva anasema finals kama ile ya kwao tu ya msimu juzi.
Kama ya kwa msimu wa juzi. Ile yake yeye. Mimi nimelizamiria kwenda kuchukua kombe. Nacheza mimi Simba inacheza kwa game plan, inacheza na mpinzani wake hivyo atakavyokuja mpinzani, na ndivyo Fadlu Davids na wachezaji wangu watawapokea kama vile wanavyokuja. Wao walicheza ile kitoto. Fainali ichezwe kitoto. Fainali ucheze kukimbia kimbia. Bado alipokuja hapa US Malja hakumheshimu. Yeye alichukulia tu timu yangu bora na kelele timu yangu bora, akafunguka funguka ovyo, mtu akamshindilia mbili. Kama acheze mpira, akichukua anapiga counter attack, aweka mbili, kama nimemaliza tayari finali. Njoo Algeria. Matokeo akaenda Algeria, anakukuluka, akaambia hata kunifunga goli moja funga tu. Mimi hapa sasa nachezea mpira tu. Kaondoka ndoka hii acha pale. Mashinda unapofika hatua hizi za robo finali, nusu finali na finali, unataka utumie akili sana. Sio mambo ya kusia washabiki, oh, mimi timu yangu bora inakimbia sana, Mzize akichukua mpira anakimbia kimbia, sijui huyu Chapakome anakimbia kimbia, utafungwa. Matokeo ndio yale akatolewa. Angalia watu wakubwa wale walivyocheza mpira ule.
Ndio.
Dakika zote 113 nafikiri zile. Mara ziliongezwa 8 na zile 5 za kwanza. 113. Mpira wote anacheza yeye tu, wale nani wale Stellenbosch. Anakuja akiingia karibu na zoni yangu pale ya box, mimi nachukua, naondoka, namsogeza mbele.
Unachukua mali.
Turudi katikati, tukacheza katikati huku sikutaki. Ikija kidogo ajaribu kupenya, Kamara anapangua au kaichukua.
Ila mwenyekiti umejisikiaje? Yaani wewe mwenye binafsi, Madevu huyo hapa umejisikiaje mbele yake mwambie?
Yaani nina furaha iliyoje.
Mbona uonyeshi?
Yaani nina furaha iliyoje Madevu huyu hapa. Nina furaha iliyoje. Nina furaha iliyoje. Na ninachomwambia nimeharibu historia yake. Leo hapa mambo historia nimeiharibu ndani ya mwaka mmoja.
Hivi umeharibu
Yeye nimeivunja.
Yeye kama yeye kweli ana timu bora, yeye ana kikosi bora, avunje historia yangu mimi.
Ipi tena?
74 mpaka leo miaka mingapi?
Sijajua hapo.
50 nayo. 50 61. 51. Mimi nimefika nusu finali, yeye hajaigusa hiyo mpaka leo. Hajaigusa hiyo klabu bingwa.
Hajaigusa. Kwa hiyo anataka avunje hiyo.
Anakukuluka naishia huku makundi tu. Sawa, aje avunje hii robo finali mara 5. Maka tayari hapa na historia mbili hapa anataka kuzivunja hizo. Nusu finali, robo finali.
Robo finali. Tena robo finali 5.
Yeye ameingia finali ndani ya mwaka mmoja, mimi naivunja na kuja na haribu ile.
Shamalizana nayo.
Tayari nimeshamalizana na kwenda kuandika kitu kingine sasa. Tarehe 17 na tarehe 25 na kwenda kuandika kitu kingine ambacho hicho huyu. Na hata asubuhi alipofika nimemwambia, namwambia wana Yanga, hii story nayokwenda kuiandika mimi, kizazi hichi hapa chote hichi hapa tunachoongea hapa, tufe tuwe kaburini miaka 300, ndio yeye anaweza akaandika historia hiyo.
Mbona unapenda kuwatishia?
Hichi kizazi hichi tunachoongea mimi na wewe na wote tunaongea hapa, tufe pengine kaburini tukae miaka 300, ndio yeye anaweza akafika hicho kitu.
Mbona unapenda kuwatishia sana Yanga?
Siwatishii.
Unatishia?
Siwatishii. Na safari hii siku ile nilikuambia kwenye ile mechi na Al Masry, hii hapa sasa, hii inayokuja finali, hii ndio tunakuja kuwa na roho mbaya kweli kweli. Yaani ni balaa. Yaani ni balaa. Yaani mtu akijipendekeza papo hapo, yaani mikono tu hivi tunakata kichwa chako hivyo, damu zinamwagika, tutajua na baadaye. Sheria tutajua baadaye. Hii tunakuja kwenye finali yani kabisa, yani ndio watulie kabisa hiyo. Yaani tunakuja kuwa tuna roho mbaya, hatutajali kitu, tuna roho mbaya yani kama basi yani.
Yaani hizo yenyewe hii.
Yani hata mwanangu yule unaweka tu mikono katafuta ushindi.
Hadi Malaki katiza hapo sheria baadaye. Dakika 90 zikiisha kwa kuta.
Namwambia Mandevu atulie tu kwenye kibanda umiza, niache mimi namchinja mtu pale. Napeleka ndoo Ikulu. Namhakikishia ili.
Kwa hiyo asikatize.
Ya tulia niache kabisa.
Mandevu akuelewe.
Yaani hii tunakuja kuwa na roho mbaya kushinda hata ile Al Masry yani. Hii tunakuja kuwa na roho mbaya kushinda hata Al Masry.
Hii ni mapanga yanaenda juu tu hivi.
Sasa
Akikatiza mtu hii.
tunajipendekeza kwa Yanga. Tunamalizana tu. Tunamalizana.
Sheria itarudi kesho.
Sheria kesho. Kwani akiondoka Mandevu kajipendekeza kwa furaha ya watu wengi kuna hasara gani?
Hiyo shida sasa.
Kaondoka Mandevu alijipendekeza yeye ili watu wengi wafurahi.
Hiyo shida.
Hatuna muondoa watu.
Akakata.
Hatuna muondoa watu mara moja tu.
Bwana we.
Hiyo mambo yetu tutajua baadaye.
Mimi nataka wape ujumbe wana Yanga basi. Au ndio ulikuwa ushawapa huo?
Naendelea kuwapa wana Yanga. Wana Yanga nyinyi, Yanga nyinyi, Yanga nyinyi, Yanga msijipendekeze kwenye hiyo. Hiyo tuna roho mbaya hiyo. Hiyo tuna roho mbaya hiyo. Yaani tuna roho mbaya kama Israeli vile yani hiyo.
Au msikilizi mtu?
Ni wana Yanga, ni wana Yanga. Tunalitaka kombe sisi bwana. Sisi tunataka kuleta kombe, tutakubadilisha historia.
Hasa wana Yanga hapa wanaingiaje?
Sisi tunataka kubadilisha historia, kujipendekeza pendekeza kwenu huko. Huko kujipendekeza hii finali kaini pembeni kabisa. Kaini chonjo kabisa yani. Tuna roho mbaya kama Israeli hiyo. Nyinyi wana Yanga, nyinyi wana Yanga.
Yaani Israeli ndio kashuka mwenyewe.
Mandevu. Yuko sasa yuko duniani hapa. Sasa Israeli sasa tumuone, lakini sasa ndo kashuka kabisa hapa tunatembea naye.
Anasogea sogea na wana Simba muda huo. Anasogea na wana Simba.
Tunamaliza tu. Tunamaliza tu.
Kwani Mandevu akifa ni nini kwani?
Sikajipendekeza naye kuondoka ya Berkane. Maana Berkane anakuja kukutana na Israeli. Sasa nao ukijipendekeza, unaondoka naye wewe Berkane na yeye.
Unaondoka nayo. Hii haina huruma hii.
Kabisa. Kabisa. Hiyo hata waje madaktari wapi? Hata waje madaktari wangapi yani? Lakini unaondoka tu.
Wewe lazima uondoke.
Hiyo unaondoka tu. Kwa hiyo tunasema tunalitaka kombe.
Watu wanataka kombe.
Sawa sawa. Tayari tumeshaleta historia kuifikisha nchi kwa nafasi ya 5, tumeishusha Tunisia point 82, sisi wenyewe tuko nafasi ya 4.
Ndio.
Sawa sawa. Na nakumbuka maneno ya marehemu hayati kiongozi wetu aliyekuwa rais John Pombe Magufuli aliyezungumza pale siku ile mechi ya mwisho tunacheza na Kagera ligi kuu. Alisema hivi, watakaoanza kuleta maendeleo ndani ya nchi hii ni Simba Sports Club, na ni kweli sasa yanatimia.
Mbona alisema anawatumeni muwe wa kwanza, hajasema mtakuwa wa kwanza.
Sasa ndio hivyo kanituma kazi naifanya uioni.
Hii.
Si uioni ndio kanituma na kwenda kufanya kazi ile.
Hii.
Na kwenda kutika bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua, amempenda zaidi. Lakini kama tungekuwa sisi ni amri yetu, tulitaka tuwe naye Geita nampelekea ile kazi uliyotutuma tumemaliza.
Hii hapa hii.
Lakini ndio hivyo, hakuna ujanja kwenye hilo.
Ni ampeleke lizi za mganga.
Kabisa.
Ampeleke lizi za mganga.
Hizi za mganga wavae tu.
Akina Malinyi, akina nani, akina Madevu.
Hizi akina Madevu wavae tu, hizi za mganga hizo wavae tu. Wewe umeshawasikia leo kuna mwana Yanga tulikuwa mjini. Kuna mzee mmoja nimeona kwenye clip ameungana yule mzee yule. Namtafuta nataka nimpe asante yake, zawadi yake.
Yupi huyo?
Hakuna mzee mmoja kwa kibaraka akamwambia bwana wana Simba wanapotaka lao. Kuna huyo mtu aliyomuongea naye.
Mzee Chembela huyo.
Huyo huyo.
Mzee Chembela huyo.
Akasema Simba wanapotaka lao Simba wanaweza.
Na kweli.
Na hili hapa nakwambia, kakwambia Chagama nakwambia hili. Simba wanaweza kata kombe kweli hapa.
Alafu wataaibika.
Tutaumbuka hapa. Kasema tutaumbuka hapa.
Simba unapotaka lao tangu Sunderland. Mimi Yanga kama wataniambia wanichukue nifukuze wao, lakini nakwambia huyu bwana hajaona clip, nitamuonyesha hapa.
Utamuonyesha mzee wa Yanga aliyezeeka kuliko huyu.
Kaongea hilo. Sio masiala ujue. Safari hatutaki masiala.
Safari ni mapanga.
Tunaitaka ndoo. Simba hii inakwenda kuchukua ndoo kama nilivyokuambia, usajili huu ni mkubwa. Wachezaji wale walitakiwa na vilabu vikubwa duniani. Sawa sawa, japo wao wamejaribu kuwabeza. Wao wamejaribu kuwabeza.
Wabeza.
Usifanye mchezo wa Teba anatakiwa na Manchester City.
Manchester City sababu ya Haaland.
Au anatakiwa na PSG.
Wewe.
Huyu Chemalone alikuwa anatakiwa na Bayern Munich. Sasa unafanya mchezo. Goalkeeper Kamara, Manchester United, Pili Kamara.
Pilipili Kamara. Onana huyu hapa, Kamara huyu hapa.
Na Onana anaondoka alikuwa anatakiwa kae pale, lakini mimi tajiri katia pesa.
Umesitisha ndoto.
Kakubali kasa mimi nakwenda nafanya kazi huko Afrika, huko sitaka wazungu kodi nyingi. Fikiria mambo aliyofanya jana ile mchezo yale.
Wewe.
Alafu mambo yale unamfananisha na Diarra bwana, vitu alifanya jana mchezo na Diarra kacheza mechi zote hapa za shirikisho, hajashambuliwa kama vile. Mechi zote cheza na Diarra. Mechi zote cheza na Diarra kwa sababu hajacheza kimkakati. Mechi hajacheza Yanga mechi yote kimkakati hapa. Sawa? Hajacheza mechi yote kimkakati.
Ndio.
Alikuwa anafunguka funguka tu na nini hivi na hivi.
Watu wanapiga.
Fikiria jana kimkakati ile.
Wewe. Madevu kafurahi bwana.
Kamara, unasikia bwana? Kamara ile anafanya hapa, anatoa hapa, anapangusia pale, anarudi. Anadondoka kidogo mguu umeuma. Kidogo nipuliziwe dawa. Anainuka Kamara,
Muda unaenda.
Anaongea refa kidogo anarudi hapa, ikija katolia pa. Inapigwa pale, anapangusa tu hivi yani. Sasa kitu cha mchezo hicho.
Aso mchezo.
Kitu cha mchezo hicho.
Hicho kikosi cha dunia tena hicho.
Ile balaa. Ile balaa. Sasa pengine kidogo tu nirudi nyuma. Huyu ni mjibu tena Mandevu wa Yanga, Mandevu wa Yanga. Kwamba yeye anasema Simba amewapa 40%. Sasa aseme Simba anawapa kuchukua kombe hili 85%. Huyu Mandevu 85% ya kuchukua kombe hili.
Aseme 85%. Kwa nini? Kwa nini?
Kabisa nimewaangalia vizuri Berkane. Tumejua tunakwenda kumfungia wapi.
Weupe wale.
Tunakwenda kumfungia wapi? Tunakwenda kumfungia wapi? Kama aliwafunga watu goli 5, goli 4. Hata ndugu yangu jana kaniambia huko nyuma huko. Huko nyuma huko. Yale hajawahi mtu. Mbinu zake yule bwana. Mbinu zake. Sisi tunakwenda, sisi tunajua wa siku nyingi kwenye mashindano ya klabu bingwa. Sawa sawa.
Nenda Lamu.
Sio Lamu. Sisi tumeshamjua. Zile goli 5 goli 4 wanachukua watu hivi tu baada ya half time. Hivi tu. Ukiingia ukitoka kule kifua kizito. Sasa tunakwenda kupiga, tunaingia tukitoka half time. Tutazungumzia kwenye corridor tu. Kama penalty acha ije tu, kama adhabu acha ije. Tunazungumzia kwenye corridor, turudi kiwanjani. Kwa sababu tunataka kombe.
Amuingii chumbani.
Tuko tayari hata kama faini kulipa tutalipa tu. Tumeshajua ujanja wake anachowafungia watu. Wakati magoli yote yanafungwa na baada ya half time. Wakirudi half time ndio ile kifua kizito, baridi ile kali, unakuja unachezea, kukimbia uwezi, unachezea.
Wanachezea nyinyi.
Sasa tunakwenda tuko tayari, tutazungumzia kwenye corridor. Turudi kiwanjani ukapigwe.
Faini tutakubali kulipa.
Afu tusafiri. Faini kwa sababu ya kuleta kombe. Tunafanya kitu kwa mara ya kwanza kwa sababu ya sifa za nchi na historia ya timu. Tuko tayari. Tuko tayari kulipa. Hatuna mjadala na hilo. Tunalitaka kombe. Iwe isiwe, kombe tunalitaka.
Na atakayekatiza kuwazuia kombe
Tunamalizana naye mapema tu yani.
yeye na Israeli njia moja.
Tunamalizana naye mapema, defender atamchukua atampeleka hospitali, afu tukimaliza tutayazungumza.
Haya bwana, mwenyekiti ndo kamaliza maliza hivyo, mimi niongeze nini wakati shaambiwa hata madevu akatiza kati ni panga. Watajua wenyewe unaenda kuzikwa wapi, ili mradi wao wachukue kombe, imeisha hivyo, si ndio?
Kabisa.
Panga.
Asante sana.
Hii chinja.
Nakutakia kabisa kabisa Israeli.
Wewe.
Maki tunatembea na Israeli kama hivi.
Wana Simba na Israeli ndugu kipindi hicho.
Hivi wewe tangu umezaliwa mpaka leo hii, sisi wanadamu sawa tunafariki. Sawa? Hakuna mwanadamu atakayeishi milele hapa duniani.
Ndio.
Lazima urudi kwa mja.
Ufariki.
Sawa? Hivi huyo Israeli ushawahi kumuona?
Hapana.
Si unamsikia tu. Sasa safari utamuona hadharani hapa anapomaliza watu.
Namsikia sikia tu. Hivi hivi ukimwona mtu ana jezi nyekundu, ujue Israeli yumo ndani. Imeisha hivyo.
Kidogo tu namna hii. Basi kwa heri. Na mikoba yake tunamuona adondoka nayo Mandevu. Asante sana.